Habari leo mzee wangu. Majina yako unakuta nani?
Naitwa George.
George.
George Alo.
Mzuri kabisa. Leo George, kitu ambacho tunaangalia Mombasa, tunasema ya kwamba Mombasa watu wameamua hataki kuandamana na biashara zinaendelea, usafiri unaendelea kama kawaida. Kwa nini Mombasa watu hawataki kuandamana? Wakati tunaona Nairobi watu wame
Hakuna mtu atake maandamano Mombasa. Maandamano tunataka Mombasa, lakini gavana wetu ni mtu ambapo hatujui tutamuita namna gani. Ni mtu muoga, ajielewi. Kwa sababu wanaume wakisimama tunataka kujua haki. Kama tulishindwa tutakubali tulishindwa. Na kama tulishinda haki yetu lazima tujue nini ilifanyika. Lakini gavana, hatuna gavana Mombasa kwa sababu ni mtu muoga, hawezi simama na chama. Hata Joho angerudi kuwa gavana tena.
Gavana tuko naye Tuko
Hatuna gavana. Huyu muoga si gavana. Hata heri Mishi Mboko angekuwa gavana kuliko yeye. Mishi Mboko anapigwa tear gas Nairobi. Yeye anakaa hapa akikula hapa hapa.
Mishi Mboko
Yeye ni gavana gani?
Huwezi ukajua majukumu ya kiofisi ambayo wamefanya.
Jukumu gani? Gavana wetu si gavana huyu. Gavana ni mtu ambapo anajitokeza. Kama wanaume wote wamejitokeza wakina Orengo wanapigwa tear gas, yaani yeye ni special.
Ndio maana nimetangulia kusema labda
Na sisi watu wa ODM ndio tulimchagua. Hakujichagua. Sisi ndio tulimchagua. Na kama baba yetu anapigwa tear gas, yeye amekaa amerelax, ni governor. Governor gani?
Kwa hivyo
Huyo governor akae akijua kwamba 2027 asijaribu kusimama. Tutatafuta hata mwanamke tumweke hapa kuliko yeye.
Kulingana na wewe unafikiria ni sababu ya uongozi ndio maana watu hawajajitokeza barabarani?
Sisi tunataka ukweli na haki. Hatujapigania kitu ambapo si haki. Na mtu akipigania haki yake lazima viongozi wetu watuonyeshe haki. Lakini kama gavana yeye amelala, wenzake wanagoma na yeye hawezi akagoma. Ni gavana gani huyo unasema ni gavana?
Lakini kuna mwenzako hapa ambaye amesema watu Mombasa hawajaandamana kwa sababu sasa ni Ramadhani, kwa hivyo watu wamefunga, hawana muda wa kuandamana.
Ramadhani Waislamu tunawapatia wakati wao, si mbaya. Kwa sababu hiyo ni haki yao. Lakini wakienda msikitini waende msikitini. Sisi yenye hatuendi wakati huu tungekuwa barabarani. Kwa nini natuzuia kukua barabarani? Na hatutapiga Muislamu, hatutaingia msikitini.
Mbona Ndio maana pia mimi ninatembea kuuliza mbona hamko barabarani?
Hatuko barabarani kwa sababu gavana wetu ambapo inafaa uongoze hapa amelala, hayuko. Sasa wewe utaenda barabarani na wale viongozi ambapo inafaa wapeleke barua kwa polisi, hawajapeleka barua kwa polisi.
Mambo mawili nataka kukuuliza. Kulingana na wewe, maandamano ambayo inafanyika, madai ambayo wako nayo ni halali kabisa?
Maandamano yenye inafanyika Kenya tena bado hiyo ni kidogo. Tutakuwa tunaweka wiki mzima maandamano. Ukweli lazima kijulikane. Kama tulishindwa, tulishindwa. Kama tulishinda, tulishinda. Wafungue ile kitu ambapo tunaomba ya kwamba inaonyesha msemo kweli yuko. Refa yuko kwa kiwanja na kuna VVR, sio? Kama kuna makosa watu wanakimbia wanaenda kuona nini?
VVR.
VVR inasema nini? Hii ni offside, hii ni penalty, hii ni goal. Sasa server ndio ilihold wa Kenya wote. Watuonyeshe server inasema nini. Kama Raila anajidanganya ya kwamba alishinda na hakushinda, apelekwe Hague. Yes, simple.
Maswali vitu tatu. Naomba kuuliza vitu tatu.
Yes.
Vitu tatu ambazo ungetaka wewe zishughulikiwe na uongozi ambao uko saa hizi. Vitu tatu ambazo ungetaka zishughulikiwe ili at least maisha ya kweli.
Maisha
Ni nini? Ya kwanza?
Hatutaki ile ya kwanza, tunataka ishughulikiwe. Ni ukweli julikane. Tunataka Kenya ambapo mtoto wa maskini pia anaweza kuwa kiongozi. Sio viongozi wale wana pesa. Tulidanganywa ya kwamba hii serikali ni ya watu wa chini, ni maskini wa chini, yule mtu hana lolote. Leo hii Aisha Jumwa ni mtu wa chini, ama mama mboga na Aisha Jumwa? Wapi mama mboga? Wapi wa Kidero? Kidero ndio leo, Kidero ameiba kila mahali. Kidero ndio mama wa mboga. Ama Kidero ndio mtu wa chini boda boda? Wapi boda boda? Tuko na chairman wa boda boda Kenya, ni mtu ameenda university. Kijana wa chairman wa boda boda Kenya mzima ni mtu wa university. Mbona hakupewa kazi? Hao watu wa chini wako wapi?
Kazi ndugu yangu bado hazijaisha, labda kuna kazi yake inakuja.
Kazi haijaisha. Kwani lazima wale watu walifanya kazi wakaretire? Mtu ni governor, umekula 10 years, umepata pension yako, si uende upumzike? Kwani wa vijana kama nyinyi lazima mtushikie hii microphone ndio muone ya kwamba mko kazi?
Haoni Niulize mzee wangu, haoni ya kwamba labda viongozi wanajaribu kutap into that experience ambayo hawa wakuu wako nayo kuona kwamba waendeshe serikali kwa ubora zaidi?
Hamwezi mkapewa kazi mzuri. Sasa leo nakuuliza swali. Leo nakuuliza swali. Mudavadi anajitokeza kwa TV anasema kuna bilioni 4. Wewe uko na bilioni ngapi? Huna hata ndururu.
Ni kweli.
Wewe ni graduate from university. Kwa nini huwezi ukapewa kazi ufanye kazi? Kwani lazima wale watu walifanya kazi wako na mabilioni?
Mtu ana bilioni 1 afanye biashara, na wale hawana kazi wapewe kazi.
Ndio maana serikali sasa wanataka kuhakikisha kuna kuwa na utulivu.
Serikali gani?
Ndio watutengenezee kazi kama vijana.
Serikali gani?
Hakuna serikali bwana.
Serikali gani tupatie hiyo utulivu unasema? Ni serikali gani?
Si moja ya Mheshimiwa Rais Ruto.
Iko wapi? Iko wapi hiyo serikali?
Hii si legitimate.
Hiyo serikali iko wapi?
Serikali bandia.
Si ipo ndugu yangu.
Si ni bandia. Kwa sababu serikali ambapo iko, kama serikali inajali watu wake, watu wamesema ya kwamba unga iko juu, watu wamesema mafuta taa iko juu, watu wamesema kila kitu iko juu. Yule president ambapo anajali watu wake, Magufuli tuliona mfano hapo, hakukuwa na shida na raia. Sasa hii kama raia analala njaa, juzi wametoa 50 billion wameweka kwa Hustler, ati Hustler sijui nini. Kwa nini hapo utoa 5 billion apeane wale millers, bei ya unga iwe 70 kuliko kupeana Hustler? Hustler watu walikula pesa 800,000 wajarudisha na warudishi.
Hustler Fund ilikuwa ni kustimulate economy.
Economy ya nini?
Wananchi wafanye biashara.
Wakati ule wanasema Uhuru Kenyatta alitoka uongozini bila kuacha pesa hata ndururu. Hii 50 billion walitoa wapi? Ile pesa walienda kufanya nayo sherehe Kasarani ilitoka wapi? Uhuru aliwacha gala yetu bila pesa. 50 billion hii walipeana Hustler ilitoka kwa mfuko ya nani?
Wewe unapewa walitoa wapi?
Ndio nakuuliza wewe media, wewe unaweza kutusaidia?
Mwambie serikali ya majambazi.
Kwa sababu kama mtu ni jambazi, wewe pia si pia raia tunakuwa wajambazi. Ndio tunaishi Kenya.
Serikali ya majambazi.
Itakuwa ngumu.
Kwa hivyo unaona raia wameamua kwa majambazi.
Raia bado. Na ninakwambia bado. Kwa sababu raia wanasikia mbaya na hii uongozi ya udanganyifu. Kila dakika wakikutana mabilioni, kila dakika wakikutana 50 bilioni, 200 bilioni, wamama bilioni, sijui nini bilioni. Hizi bilioni ziko wapi?
Ameongeza CA 50. Hii 50 anatoa mshahara wapi kulipa hao?
Tulipewa assistant ministers walikuwa 21 wakati wa Uhuru. Sasa ni 50. Ya nini 50? Watafanya kazi gani? Katiba yetu inasema nini?
Sawa bwana, hiyo haiwezekani.
Okay.
Tutazuia kazi yao.
Oh, okay. So, ndugu yangu. Ndugu yangu.
Tumemaliza hapa.
Ndugu yangu. Ndugu yangu. Unajua kulingana na swala ambalo umesema kuhusu ma CSS, Wewe huoni wingi wa wale watu unasaidia kuhamasisha utendaji kazi kwamba kazi ndio zisonge kusonga?
Yes. Katika Kenya yetu inategemea mtu amekufanyia nini ndio utamfanyia nini. Sisi wengine ambapo ni watu wa chini, hakuna siku tutafanikiwa katika maisha ya Kenya. Kwa sababu imefikia mtoto wa Mudavadi, mtoto wa Uhuru Kenyatta, mtoto wa kina Kalonzo, mtoto ya wakubwa ndio watakuwa wanapewa kazi. Wewe mtu mdogo, wewe umesomea hii kazi ambapo unafanya. Kwa nini huwezi ukapewa uende usimamie IT? Kwa nini huwezi ukapewa? Kwa nini lazima mtu kama Owalo yenye ana pesa zake ndiye arudishwe pale?
Lakini si ndio maana sasa Mheshimiwa Rais aliangalia akaona vile kwamba hizi kazi hizi zikafikia watu wote, ndio maana akachukua pesa pale akaweka pale kwa Hustler Fund kwa hao wengine wote ambao
Sasa pesa ya Hustler Fund hiyo unasema.
Wakope pale, wakope pale.
Hiyo pesa ya Hustler Fund unasema 500. Eh? Mimi lunch yangu ni more than 2000 per day. My lunch.
Wewe hapo.
Yes. Ukinipatia 500 hiyo ni matusi ama sio matusi? 500 nitafanya nayo nini? 500 kwa maisha yangu nitafanya nayo nini? Eh? Lunch yangu ni 2000. Unanipatia 500 ni Hustler Fund. Nitafanya nayo nini kama sio matusi hiyo? 500 nataka watoto wa shule. Sio mtu kama mimi.
Kuanzisha biashara.
Yes, hata biashara ya njugu huwezi anza na 500. 500 nataka watoto wa shule. Sisi kila asubuhi kama wazazi tunapeana watoto pesa.
Lakini si ndio maana yeye labda alisema wale mahasla, wewe kama 500 unakula Kama unakula 2000 ina maana wewe si hustler.
Hustler ni mtu aina gani? The word hustler ni mtu aina gani? Ruto ana machopa na manini ni hustler.
Anasema yeye ni
Na alijiita hustler. Gachagua ni hustler. Mudavadi milioni 4 ni hustler. Kingi milioni 600 ni hustler. Aisha Jumwa 150 ni hustler. Owalo 600 ni hustler. Obado 700 ni hustler. Kwani hustler ni mtu aina gani? Ama si ndio tuelewi tu hatujaenda shule?
Milioni. Mbona unaongeza milioni?
Yes. Eh? Hizo zote ni 700 million, 600 million, 150. Aisha Jumwa peke yake ndiye alikuwa na 150 katika cabinet ya wali nani alichagua.
Alikuwa na yake ni chini kabisa.
Yeye ndio yake alikuwa ni ya chini. 100 wewe ukipewa 10 million saa hizi utakuwa chizi. Na mtu ana 150 anasema yeye ni hustler. The word hustler, hustler maana yake nini?
Lakini unajua Kama vile tumesema, hawa wote walichaguliwa kwa pale, labda walichukua ule ueledi wao, experience ambao wako nayo ya uongozi, ndio waweze kuona kwamba hii serikali wanaipitisha mahali sahihi kuhakikisha kwamba kila mtu anafaulu. Wewe ni kwamba hilo ni
Mtu gani atafaulu? Na wao serikali ambapo walichukua ni wao kwa wao, hakuna mtu wa nje, hakuna mtu hakukuwa na kampi ya Ruto amepewa uongozi. Wale walikuwa wanamuunga mkono ndio wamepewa uongozi. Kwa hivyo saizi anamaanisha ya kwamba anarudisha mkono kwa wale walimuunga mkono. Lakini Kenya ni yetu yote. Kila Mkenya, lazima kila Mkenya apewe haki yake na awe na kazi na awe na kila kitu, na si kitu ya kubembeleza. Na sio lazima wale watu walifanya kazi wakaretire, magavana wakina Ongwae wakina nani wanarudishwa kazi na wako na 80 years. Mtu kama Ndego amefanya kazi port miaka yote anarudishwa kazi. Sisi tunapata kazi lini? Tunaambiwa sisi ndio tunakuwa viongozi wa leo. Mimi saizi naelekea 50, wewe unaelekea 30 something, hujakuwa kiongozi. Utaongoza kama umekufa?
Lakini waliendea ile experience, waliendea
Experience ni kitu gani? Experience, nani alizaliwa na experience? Nani alizaliwa na experience? Experience ni kitu mtu anajenga. Hakuna mtu alizaliwa na experience na hakuna mtu alitoka kwa nyuma kwa mimba ya mamake akawa hakuna experience.
Ujumbe wako mmoja kwa uongozi ambao ungetaka
Ujumbe wangu ni server ifunguliwe na sisi tunataka amani katika nchi ya Kenya.
Hiyo muhimu zaidi.
Lakini mapolisi pia naomba hivi, server ifunguliwe, server ifunguliwe na tunataka amani katika nchi ya Kenya, na mapolisi lazima wajue kazi yao, kwa sababu katiba yetu inaturuhusu kila dakika.
Rudia, rudia amani, rudia amani.
Hata mimi nikipenda kupiga siasa hapa mpaka port ninaruhusiwa kupiga siasa, bora tu sija interfere na kitu ya mtu. France juzi watu wanapigana kwa sababu ya kuongeza miaka 2. Israel watu wanataka haki yao. Nigeria watu wanataka haki yao. Mbona hizi nchi zingine mapolisi hawapigi watu na tear gas? Mbona mapolisi watupige na tear gas? Kwani makosa ni nini?
Ndugu yangu, tumeshukuru sana kwa mchango wako. Kukumbusha jina lako tena.
Jina ni George.
Jina lake ni George. So mtazamaji wa FocusBar TV, maoni ambayo umesikia ni maoni ya John Alo.
George Alo. Yes. Watu wa kupiga watu na tear gas muwache. Hatutaki polisi apige mtu na tear gas. Sisi wote ni Wakenya. Hakuna mtu mamake alikuja nao katika nchi ya Kenya. Wote tumezaliwa Kenya na wafungue server, ukweli julikane. Kama Ruto alishinda, si afungue server. Mtu akifungua server si anafungua na watu wanaona ukweli wake.
Bro, tumeshukuru sana maoni yako bro.
Hata mnitafute kesho nitaongea tena.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana.